Saizi jamani.
Safi, mambo vipi dada?
Salama tu, habari?
Hivi inaweza kumpata wapi Jaki?
Jaki ana muda mrefu sana hapa hajafika kijiweni. Ana kama miezi miwili hajafika. Labda cha kukushauri, mtafute Deli. Ukimpata Deli, umempata Jaki.
Basi sawa, asanteni.
Asante.
Ndio yule alikuwa kipofu yule?
Huu pisi alikuwa kipofu.
Ndio yule?
Ndio huyo huyo.
Sasa sikiza nikwambie, Mungu yupo. Mazingira ya kiushirikina kupo. Mimi nakupanga. Amini, ukatae ukubali, lakini swala hilo lipo la ushirikina.
Kweli Mungu mkubwa.
Samahani mdogo wangu, kuna swali nataka nikuulize, naomba unijibu.
Bila samahani.
Hivi unamjua bosi wako hapa?
Bosi wangu simetoka kutambulishwa hapa leo, ambaye ni wewe.
No, sikuwa na maana hiyo. Namaanisha bosi wako ambaye alikuajiri hapa.
Si yule kaka Deli ambaye umekuja naye?
Hauna bosi mwingine unamjua tofauti na wewe?
Hapana, kwa kweli. Ukiachana na kaka Deli, ni wewe ambaye nimetambulishwa leo. Hakuna bosi mwingine ninayemfahamu hapa ofisini.
Hivi wewe utaendelea kunidanganya mpaka lini? Utanidanganya mpaka lini?
Sijakuelewa. Kwani shida nini?
Unielewi nini? Hivi unaona thamani ya macho sasa hivi? Unafikiri naona thamani ya macho? Sioni thamani tena haya macho kwa sababu sioni mtu nayempenda.
Sawa, mimi nimekuelewa Winnie, na nimekuelewa vizuri sana. Njoo tuongee.
Tuongee nini? Hapa leo sitoki mpaka unipeleke nilipo alipo Jaki.
Sikia, sawa, mimi nimekuelewa, lakini sehemu ya biashara, twende pembeni tukaongee vizuri ili nikuelewe na mimi nikueleweshe ambacho nataka kukielewa. Umenielewa Winnie? Sasa Winnie, wewe unaona kabisa kwamba lile ni eneo la biashara. Wewe unakuja unapiga makelele, unafoka. Huoni kama wananifukuzia wateja?
Wateja wako mimi na thamani yao gani? Au wateja wako mimi na thamani yao gani? Ninachotaka sasa hivi mguu wako, mguu wangu unipeleke alipo Jaki.
Mimi nimekuelewa vizuri na nimekuelewa sana tu. Yaani nimekuelewa vizuri tu. Na hili jambo linazungumzika kuliko kuja hapa na makasiriko, unapiga makelele. Ikiwa hata nishakuahidi kwamba mimi nitakupeleka.
Utanipeleka lini? Utanipeleka lini? Wewe kila siku nitakupeleka, nitakupeleka. Utanipeleka lini?
Kwa sasa hivi wewe hauniamini kabisa. Na hata hiki ambacho nakwambia haukielewi.
Nadhani wewe unielewi. Mimi nishazoea kuishi kipofu na sioni tena thamani haya macho kwa sababu sioni mtu unampenda.
Sikiliza basi. Huku unakwenda mbali sana. Na kuahidi kesho mimi nakupeleka.
Kesho.
Na hata kama sijakupeleka mimi, basi nitakuelekeza sehemu ambapo walipo.
Na uhakika hapa tulikuwa tunachukua na pikipiki. Sijui kulia, sijui kushoto. Ee Mwenyezi Mungu niongoze. Samahani, samahani kakaangu. Samahani sana. Samahani. Simama. Haujaumia kweli? Hujaumia? Samahani sana, pole. Pole sana. Pole.
Ah, I love you. Mina kupenda sana. I love you. Ah, I love you. Nakupenda sana. I love you. Kama kwa binadamu kupenda kukosea, kwako nipo radhi kwa dhambi tekete. Mshika yangu kalamu na njia niongozea, malkia wa moyo wangu kwa vita unitete. Nishafanya vingi sana, shaona wengi sana, maisha nkakata tamaa, ila wewe umenipa mana. Zaidi ya adhabu yako thamani, huwezi kutadharani, sitokuweka rehani. Ah, zaidi ya adhabu yako thamani, huwezi kutadharani, sitokuweka rehani. Ah, I love you. Mimi nakupenda sana. I love you. I love you. Mimi nakupenda sana. I love you. Ah, I love you. Mimi nakupenda sana. I love you. Ah, I love you. Mimi nakupenda sana. I love you. Ah.
Dada, mambo gani sasa unaleta?
Mambo yapi?
Huyu si mwanamke mwenzio. Kwa nini unamdhalilisha na kumwagia maji hapa barabarani?
Kwa hiyo kaka, huyu baba yake mimi nishamchoka. Kwa sababu kila siku ya Mungu lazima aje hapa kuomba chakula. Alafu mimi sitoi msaada, sawa? Mimi nafanya biashara hapa. Umenielewa sijui? Mimi nimemchoka kabisa, nimemchoka na ndio maana nimefanya hivyo. Sasa nisikilize. Kama unaona wewe unamuonea sana huruma, naomba mchukue ukamlishe.
Ila dada, si ungemwambia tu huyo aondoke, angeondoka zake kuliko
Nishamwambia mara kibao.
Naona. Ah, wewe jamaa wewe. Ah.
Vipi bwana?
Fresh, karibu.
Ukiniona unafurahi, yaani unapenda kucheka tu ndugu yangu.
Sasa nakuona na vitu vyako sasa, kwa nini sifurahi?
Wewe tena. Hebu nipatie unga kwanza niondoke.
Sawa, lakini vipi?
Ah, huyo ni mgeni wangu.
Kwa hiyo mgeni wako.
Huyo ni mgeni wangu.
Ah, hapo sawa, ila ungeanza kuniambia sasa kwamba bwana huyu mteja sio kitu sasa unakipeleka, wewe singekuelewa. Singekubali.
Ushaanza mambo yako.
Ah, umesema
Pima unga kwanza hapo.
kwa shajichanganya tayari.
Kama kwa binadamu kupenda kukosea, kwako niko radhi, kwa dhambi tekete. Shika yangu kalamu na njia niongozea,
Hivi unaitwa nani?
Wini,
Wini, unatokea wapi na ndugu zako wakina nani?
vingi sana, wengi sana,
sina ndugu nayemjua na wazazi wangu washafariki.
tamaa, ila we ukanipa mana
Do, pole sana.
adhabu yako thamani, huwezi kutadhari
Kwa hapa unaishi wapi na unaishi na nani?
rehani.
Siishi na mtu, natangatanga tu.
Sitoweka hadharani
Jua linapozamia ndo nyumbani kwetu.
I love you, nakupenda sana, I love you.